Poa, mambo.
Fresh, unapendeza sana.
Asante.
Step Point ikoje?
Iko poa.
Huduma zinapatikana kivipi? Labda ni vitu gani vinapatikana humu ndani, na kwa mashabiki wako wajue labda iko eneo gani?
Okay, Step Point iko Sinza. Kikata tuko na Bamaga upande wako wa kulia. Ukifika tu hapo hutumii nguvu. Ukiangalia upande wa kulia utaona bango kubwa limeandika Step Point. Na hii yote ni kwa sababu tu tunahitaji wale wateja wetu wasisumbuke. Yes, ndio maana tumeamua kukaa hapa barabarani. Vitu ambavyo vinapatikana humu ndani ni bidhaa zote zinazonihusu. Kama ukijua nina lotion, ukijua nina sabuni, ukijua na chochote kile ambacho nitatangaza kwenye page yangu, basi ujue utakipata hapa Step Point. Sababu Step Point ukiacha kwamba nauza viatu, ni sehemu ambayo nimejiwekea kuweka brand zangu zote ambazo nitakuwa nazitengeneza.
Okay, Wema Sepetu anahusika sana kwenye hii vitu na mpo close sana, na pia ulizungumza awali kwamba hii issue ni kama presence kwako kutoka kwake. Ipo kweli hivyo?
Yeah, iko hivyo.
Ni kwa nini labda ukaribu wenu uko hivyo, ulimpa gari wewe hivi? Bondi yenu iko vipi?
Bondi yetu si iko hivi kwa muda mrefu sana, lakini kinachotokea ni kwamba sometimes kila mtu anakuwa busy, ndio maana anakuwa katika maisha yake. Sometimes tunagombana, ndio maana kila mtu anakuwa kwenye maisha yake. Lakini sidhani kama eti hiyo ndio inasababisha bondi yetu sisi kufa. Sisi bondi yetu waga iko na iko na itaendelea kuwa hivyo.
Mwaka huu umeng'ara sana kwenye biashara. Kwanza hongera kwa hilo.
Thank you.
What's the behind? Mpaka iwe hivyo.
Hakuna bidii tu.
Miaka yote lakini umekuwa na bidii. Kwa mwaka huu pengine umekuwa sana hivyo.
Mi nadhani kama tulivyosema, kuna umri fulani ukifika unasema sasa nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Sio umri unakuwa unakusababisha ufanye hivyo, hapana. Ila uwe mwenyewe ukikaa chini unaona mbona mambo haya yanaenda na change. So ngoja nifanye hiki na hiki na hiki ili kuweka maisha yangu sawa. Hicho ndo kitu pekee ambacho nimefanya.
Watu wengi siku hizi wanatoa maoni kwamba wanawake wengi sana siku hizi wanahangaika sana kwenye mahusiano. Wengi tumeona wakienda makanisani wanaomba sana, wanaambiwa upepo wa kisulisuli, kwamba wanawake ndio mnaathirika zaidi upande huo. We, comment yako?
Mimi sioni kama ni shida. Nadhani tu mtu unaweza ukahangaika, lakini yule mtu wako sahihi anakuwa hajapatikana. Ndio kitu kinachotukuta, lakini sidhani kama ni shida ambayo mpaka inasababisha watu waende kwenye upepo wa kisulisuli. Ni muda tu haujafika. Wewe ambaye unatafuta mume, wewe ambaye unatafuta bwana, ni muda tu ambao unakuwa haujafika, na ukilazimisha utakuja upate wale ambao sio sahihi. So mi nadhani mtu wasubiri tu, muda sahihi ukifika huwa upo.
Okay, wewe uko naye karibu sana. Saizi kabadili muonekano kidogo, yuko thin kuliko wewe. Wewe pengine unataka na uende huko kama yeye alivyo vile, au wewe unataka hivyo hivyo?
Mimi najitaka hivi.
Kwa nini? Unasomaga comment za wadau?
Comment mimi haziniumizi sana kwa sababu mwisho wa siku comment ukizifuatisha unaweza ukafanya maisha yako yakawa tofauti ambavyo wewe umeyapanga. Unajua Instagram wanakulazimisha wafanye kitu ambacho unataka. Kwa sababu na 100% wao ndo walimwambia kwamba Wema mnene, walikuwa wanamuita nyumbu, sijui nini. Mtoto watu akawaza akaona siwe shida, ngoja nikatoe mwili. Pia hawataki, wanataka nini? Kwa hiyo mimi siwezi kufuatisha Instagram wanachokisema kiukweli kabisa. Na kupitia maisha yangu ya kawaida na watu wanaonizunguka, I'm very good na huu mwili wangu. So siwezi kusikiliza Instagram wanataka nini, wakubali wakatae, mimi ndo niko hivi na siendi popote. Niko hivi.
Okay, kuna changamoto nyingi sana kwa malezi kwa upande mmoja, na wewe sasa ni kwa upande huo kwamba uko naye mtoto lakini hivyo, unaona maisha haya pengine unaweza ukayamudu?
Nayamudu, na ndio maana naishi mpaka sasa hivi.
Unamudu. Na pengine kwa single mothers wenzako una chochote cha kuambia?
Bado narudia tena, mimi sio single mother. Mimi sijawahi kuwa single mother. Mimi mtoto wangu analelewa yani vizuri tu, sijawahi kuwa single mother.
Kama baba, yani baba yupo na mama yupo kwa pamoja.
Yani ieleweke hivyo, mimi sio single mother. That's it. I'm not single mother. Yeah.
Maisha yako mapya, mahusiano Tutarajie tena mwingine mdogo wake na
Yako vizuri. Mtoto. Yes. Anytime.
Na uko ready
Kabisa. Na naomba Mungu iwe hivyo.
Ndoa?
Ah, ndo hapana, si nishasema.
Kwa hiyo unataka muishi hivyo hivyo?
Hivi kuzaa mtoto nini, maisha yaendelee, ndo hapana.
Kiimani hairuhusu lakini.
Nafanya vingi ambavyo imani hairuhusu, hata wewe pia. Sidhani kama hilo tu ndo litanifanya niende motoni.
Okay. Movie pia na pengine sasa mako umekuwa kwenye ujasiriamali, tumeona umefungua baa hapa tena. Movie ndio kabisa au utakuwa nako unapiga piga hivi?
Movie siwezi acha. Movie ndio kitu pekee kimenifanya mimi leo hii mic inakaa mbele yangu. Movie ndio kitu pekee kimenifanya leo naitwa AUNTY EZEKIEL. Nilikuwa labda naitwa Gwanto, lakini leo ukisikia AUNTY EZEKIEL ni kwa sababu ya movie. So siwezi acha, itaendelea kuwepo even kama sijafanya kwa muda fulani, lakini huwaga ipo, haiwezi kutoka.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay.